Alladhi nada al-khalila qaila wa adhin fi nnasi bilhajj fahaffat ilayhi al-af'ida wa jaat ilayhi wafida qarar al-ardi min tahti aqdamihim yartaj labbaika ya rab labbaika min sam'i labbaika min qalbi labbaika min akhsha'i labbaika fa idha sakatat al-lisan lasabbahat a'dha'i. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidal alamin Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya khayra man dufina bil qa'i a'zamu fataba min tibihinna al-qa'u wal-ukumu. Nafsi al-fida'u liqabrin anta sakinu fihi al-fida'u wa fihi ar-ruhu wal-karamu. Wa usalli wa usallim ala man qala afdalul hajji al-hajju was-sajj. Wa ma'na al-hajju kathratu at-talbiya wa ma'na as-sajju kathratu adh-dhabh. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-muslimuna al-akarim, atiru bihadharatikum al-ana min rish al-iman ila anwan al-khutbah. Fa'anwan al-khutbah fadlu al-hajj. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na swala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, ma rawahu Ibn Majah fi sunani an hadith Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-hujjaju wal-ummaru wafdullah da'ahum fa'ajabuhu wasaluhum fa'atahum. Ndugu zanguni, anwani ya khutba ni fadhila za haji. Tuwe na umakinifu, tuwe makini, tuwe na utulivu kusikiliza fadhila za haji. Hadithi iliyopokewa na Ibn Majah fi sunani, hadithi iliyotoka kwa bwana Abdullah ibn Umar, mtoto wa Saidina Umar ibn al-Khattab, qala, alisema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kiongozi wetu, mtume wetu, kipenzi chetu atuambia, alhujjaju wal ummar, yoyote atakayekwenda kwa haji, yoyote atakayekwenda kwa amali ya umra, wafdullah, yule akiingia Maka ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema iliyoje ikiwa wewe utapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia Maka, ile hoteli ambayo kwamba utakaoshukia, si mgeni wa yule mwenye hoteli wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akwambia wewe ni mgeni wangu. Na ikiwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakupatia yale ambayo kwamba wewe unayotaka wewe mgeni. Ukimuomba anakuitikia na anakupa yale ambayo kwamba unayotarajia katika maisha yako ya ulimwengu na ya akhira. Ya Allah ya Rahman, uktub lana alhajja fi hadha alam. Mwenyezi Mungu, tukuomba tulioko hapa na sisi uwe mwenye kuturuzuku haji kwa mwaka huu na miaka mingine inayofuata.
An qaribin yafidhu alhujjaj ila baitillahi alharam, muda usiokuwa mrefu, wiki inayofuata mahujaji wataondoka Kenya kuelekea Makkah al-Mukarrama. Yafidhuna ila al-Kaaba, mahujaji wataelekea kwenye jengo kubwa la Makkah al-Mukarrama, kwenye msikiti mtukufu wa Makka, katika mzunguko wa Al-Kaaba, liadai nusuki lhaji, ili kwenda kutekeleza ibada ya haji. Wa ila Mina wa ila Arafati wa ila Muzdalifa wa ila Mash'ar al-Haram. An qaribin yajtami'una fi buq'atin wahid, muda usiokuwa mrefu, na ikiwa ni wiki ambayo kwamba inayofuata, mahujaji wa Kenya na wengineo katika ulimwengu watakusanyikana mahali pamoja. Walibasun wahid, na kivazi kimoja kama hiki nilichovaa mimi. Ikiwa ni mfalme amevaa kivazi hiki, ikiwa ni raisi amevaa kivazi hiki, ikiwa ni amiri amevaa kivazi hiki, ikiwa ni seneta amevaa kivazi hiki, ikiwa yoyote atakayekuwa na ukubwa wake, kivazi ndicho hiki. Aliye maskini kivazi ndicho hiki, aliye fukara kivazi ndicho hichi. Libasun wahid, kivazi kimoja. Wa kulluhum yaqulun, na wote sauti yao ni moja wanayoitoa. Anasema nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lamma faragha Sayyiduna Ibrahim min binai albaiti, Bwana Ibrahim alipomaliza kujenga Al-Kaaba, auha Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu alimpelekea wahi, an adhin fi nnasi bilhaji, awaite watu ulimwengu mzima waje wahiji. Waqafa Sayyiduna Ibrahim, Bwana Ibrahim akaenda akapanda ala jabali Abi Qubais, akapanda jabali linaloitwa Abi Qubais. Ndugu zanguni, Makka kuna majabali sampuli mbalimbali. Majabali yenyewe hayawezi kufanana na majabali mengineyo. Jabali Abi Qubais haliwezi jabali Abi Qubais kufanana na jabali jingine. Kuna Jabalur Rahma lililoko Arafati. Jabalur Rahma haliwezi kufanana na jabali jingineyo. Kuna Jabalu Gharu Thauri, pale alipokwenda kujificha Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Bwana Abu Bakari, idh huma fil ghar. Jabali lililoko Safa na Marwa, hayawezi majabali haya kufanana na majabali mengineyo. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Kuna jabali Jabalu Hira. Jabal Hira hapa ndio chanzo cha Uislamu. Jabali hili haliwezi kufanana na majabali mengineyo. Bwana Ibrahim alayhi salatu wassalam akapanda juu ya jabali Abi Qubais, waqala, na akatoa sauti, ya ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, inna baita Allahi qad buniya fahujjuhu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ishakamilika, nendeni kwa haji. Lam yasma'ahu hina idhin insun wala jinnun illa waradda ala sayyidina Ibrahim labbaik Allahumma labbaik. Hakuna kiumbe chochote kilichopo kwenye mgongo wa mwanadamu Hata kama roho yake bado haijaja, haijaingia ulimwenguni, ila aliyesikia ile adhani ya Nabii Ibrahim aliitikia labbaik Allahumma labbaik. Isma minni hadha alhadith an fadli alhajj, isikiliza hii hadithi katika fadhila za haji, na ndiyo lengo la khutba ya leo ni fadhila za haji. Ma rawahu at-Tabrani wal-Bazzar Ibn Hibban an hadith Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kharaja al-hajj min baiti ya'ummu al-bayt al-haram wama wada'at naqatuhu khuffa illa kataba Allahu lahu hasana wamaha anhu khati'a. Yeyote anayetoka kwenda kwa haji kwa ajili kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani huku nyuma wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa zipandwa ni farasi, ni punda, ni ngamia. Lakini tukizungumza kwa leo, haikati masafa ile ndege kutoka ulikotoka mpaka kuingia Jeddah Airport, isipokuwa huku wafutiwa madhambi na huku wapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika Jeddah Airport, tairi ile ya gari haizunguki. Inapozunguka ile tairi ya gari kuondoka Jeddah Airport mpaka kufika Makkah al-Mukarrama, kila ikizunguka ile tairi ya gari unaandikiwa thawabu na unafutiwa madhambi. Amma rak'atuka baada tawaf, kule kutufu kwako ukimaliza kutufu, fakaintiqi rakaba, ni kama uliata mtumwa huru. Wa amma halquka sha'raka, ama kule kunyoa nywele zako, falaka bikulli sha'ra, ni juu yako wewe kwa kila unyele, sio zile nywele zote zilizotoka kwenye kichwa, la, fabikulli sha'ra, kwa kila unyele, halaktaha, ulionyoa, hasana, unaandikiwa thawabu, wamaha anka khatia, na unafutiwa madhambi. Ni nywele ngapi zilizoko kwenye kichwa chako? Ni neema iliyoje! Kwa kila unyele wewe unaandikiwa madhambi, kwa kila unyele unafutiwa madhambi. Wa amma tawafuka tawafu al-ifadha, ama kule kutufu tawafu al-ifadha ma'al wida, pamoja na tawafu al-wida, fa innaka tatufu wala dhanba lak, wewe unakwenda kutufu na huna madhambi aina yoyote. Yuwakkalu Allah, Mwenyezi Mungu anamwakilisha malaika kwa kila haji, wale wanaozunguka wote katika tawafu al-ifadha, Mwenyezi Mungu anamwakilisha kwa kila mmoja malaika. Fayallahu liyadda ala katfi, anaweka mkono wake yule malaika, anaweka mkono juu la bega la mkono wa kulia. Subhana. Fayaqulu, anakwambia ya Abdallah, ya Abdallah, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, imal fima tastaqbil, imal fima tastaqbil, fanya yatakayokuja, min amrika, katika mambo yako ya kheri. Faqad ghafara Allahu laka jamia ma madha, Mungu ashakusamehe dhambi zako zote. Kule kutufu, ndugu zanguni, tawafu ina tawafu ngapi? Tawafu ina mara saba, sab'atu ashwat, rauni saba. Tawafu ina rauni saba na milango ya moto ni saba. Nisikilizeni vizuri. Ukitufu tawafu ya kwanza tayari ushaufunga mlango wa moto. Ukitufu tawafu ya pili ushaufunga mlango wa moto. Ukitufu tawafu ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Ushafunga milango ya moto yote saba. Ikiwa wewe umeshafunga milango yote saba ya moto, wenda wapi wewe? Wenda kukaa ma alhabibi Muhammad fi jannatil firdausil ala. Wama dalilu ala dhalik? Wama dalilu ala dhalik? Man hajja walam yarfuth walam yafsuk kharaja kayaumin waladathu ummu. Ya kwanza hiyo. Wal hajjul mabruru, hija iliyokubaliwa, laysa lahu jazaun, haina malipo mengine illa aljanna, isipokuwa ni pepo, kwenda kukaa ma sayyidina wa habibina Muhammad. Hija iliyokubaliwa hakuna njia nyingine, kwenda kukaa. Ndio ile milango saba imeshafungwa. Ikiwa milango saba imeshafungwa na haji yako ni mabrur, basi wenda kukaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikimalizia kwa dakika mbili zilizobakia, Ashiyat Arafa, siku ile ya Arafa tarehe 9, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yafidhu alhujjaju yawmu Arafa ila Arafat, watu wanaondoka Mina tarehe 9 wakimiminikia katika eneo la Arafati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju Arafa, Mwenyezi Mungu akasema Arafati. Yani Arafati, ndugu zanguni, ule uwanda wenyewe waitwa Arafati, ule uwanda waitwa Arafati. Sasa ile siku ya 9 ya yaumu Arafa ndio mahujaji wote wawe wako kwenye kiwanda cha Arafati. Jua linapopinduka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiwata arshi yake. Subhanahu Mungu anaata arshi yake, na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko juu ya mbingu ya saba. Anaiwata arshi yake, anakuja ila samai dunia, anakuja katika sehemu ya Arafati, na akiwakusanya malaika zake na akiwaambia, waangalieni waja wangu hawa, hawa ni waja wangu, wanijia hizi nguo zao. Leo umeona nguo yangu nyeupe, lakini siku ile ya Arafa nguo hii huwa imejaa mavumbi, haiangaliliki. Wanijia shu'than, wote wamejawa na mavumbi kwenye nyuso zao, kwenye miili yao. Wanataka nini? Yarujuna rahmati, wanataka rehema zangu, na mimi ndiyo mwenye rehema. Wa ana rahim, nimewasamehe dhambi zao kwa rehema zangu, na kila mmoja katika wao walioko Arafa ni kama siku waliozaliwa na mama zao. Fadhila za haji. Bwana Bilali bin Rabah al-Habashi alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia Bwana Bilali, ya Bilal, ya Bilal, ansit li an-nas, ansit li an-nas, ninyamazie watu. Watu wakanyamaa 100,000 na zaidi hapo, wote wakanyamaza kimya, wanasikiliza sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akawaambia, hivi sasa nilikuwa na Bwana Jibrili akanitolea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akanambia Mwenyezi Mungu amewasamehe madhambi watu wote ambao kwamba walioko Arafa. Bwana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda akainuka akamwambia, ya Rasulullah, alana khas li ahli al-Madina wal li ahli al-Madina wal muhajirin au lil ansari wal muhajirin, hii ni specially kwa watu wa Maka na Madina. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqala nabiyyu rahma shafi'u li umma sayyiduna wa habibuna Muhammad, la ya Umar, la ya Umar, la ya Umar, sivyo, mumesamehewa nyinyi madhambi na kila atakayesimama kwenye kiwanda hiki siku hii kama hii yaumu Arafa, wote watasamehewa madhambi ila an taquma saa, mpaka siku ya Kiyama. Tena hatosamehewa madhambi yeye tu, yule aliyoko Arafa na akamuombea Mwenyezi Mungu aliyoko nje ya Arafa, walioko Kenya wakaombewa Mungu na watu walioko Arafa, na wale walioko Kenya pia na wasamehewa madhambi zao. Fadhila ya Arafa. Kwa hivi ndugu zanguni, Yawezekana tuiwate haji mabarabara wazee, ayutrakul haji, haji yaweza kuwatwa kwa fadhila hizi ambazo kwamba zilizoko. Ikiwa wewe haji yako iliyokubaliwa, makao yako baina yako wewe, jirani yako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Jannatul Firdaus al-Ala, jirani yako ni Sayyidina Adam, jirani yako ni Sayyidina Ibrahim, jirani yako, jirani yako, jirani yako ni mitume wale waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wako pamoja na wewe. Alihadha yutrakul hajj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.